Hizi vitu hailali juu sikilala sikibweka. Ku! Ku! Hata kuna zingine hapa juu. Zingine zinanguruma.
Ona mama, ukiweka mawe hivi, ukirusha mawe hivi, inafanya hivi. Inafanya hivi, yani inafanyia mama hivi. Yani mama hakuna brain, hakuna kichwa, akili.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Juzi mjukuu yangu alikuwa anabeba mkate kwa mkono hivi, kwa laro hivi.
Mtazamaji.
Bimi natoka kwa juu ya mawembe, ina kuchukua mkate kwa mkono ya mtoto. Wakuje na lori kubwa, wabebe mali yao, wapeleke huko kwa game park.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Kanyo.
Nikakimbia nikaenda huko nikaona amechukua ng'ombe, ameweka kwa msitu, ameingiza ndani kabisa. Na amefunga miguu ya nyuma pamoja na miguu ya mbele ili ng'ombe isipige mateke.
Munaelewa hii maneno jameni?
Alafu ako anaishughulikia.
Ai, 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 ai.
Hii ni tamaa ya kitu ya ujinga.
Kunradhi.
Hatutaki watu kushughulikia mang'ombe za wengine.
Continue.
Tafuta mwanamke yoyote badala ya ng'ombe.
Bro, bro, bro.
Aki tuachie wanyama, sisi tutafute nini, tufanyie kazi ingine. Hata inaweza peleka kwa butcher wachinje. Nani atakula hiyo nyama kama wewe umeshughulikia hiyo ng'ombe?
Kuna mbaba amekuwa huko anasema ati nimekuwa naingia hivi kwa njia ya msitu hivi na nikaona mtu anatokelezea tu hapa mbio. Hasa venye mtu ametoka mbio kuangalia hivi naona ng'ombe amefunga miguu ya nyuma kwa miti, miguu ya mbele amefungia kwa miti.
Huyo ni devil worshiper, achana naye.
Baada kuona mtu kama anarepa ng'ombe. Watoto siku hizi wanakula kitu gani? Wanakunywa bangi.
Producer.
Hao wanakunywa pombe, chang'aa ndio anafanya hao wanaenda namna hiyo, na wasichana wa wanawake ni mingi. Sasa aende kwa wanawake, anaenda kwa ng'ombe. Sipate kuona mambo kama hiyo.
Hiyo pombe si ati pombe inafanya. Pombe, mkunywaji wa pombe hauwezi fanya hizo vituko. Mkunywaji wa pombe utakuwa umelewa, hauoni hizo vitu.
Fanya hivi mdomo, usiongee zaidi hapo.
Mlevi hawezi fanya hizo vituko na mlevi hawezi iba.
Whoever gave you this idea?
Mlevi shida yake kulewa na kulala. Si ati mlevi museme ati mlevi. Mlevi munatanganya pombe.
Your head is daft.
Hiyo sio pombe inafanya. Sasa mchana hii nani amelewa?
Nilikuwa nimelala kwangu usiku, niliamuka na nikasikia sauti kama ya punda. Alafu nikasikia mgurumo wa mwanaume. Kukuja nikakuta tu, kumbe ni ile punda nilisikia mgurumo wake na nikasikia mwanaume amepiga nduru.
Huyu amefinywa.
Kuangalia hivi nikaona vile imefanywa, hata sikuongea kitu.
Hii manyani wanaendelea na kukaa na sisi, wana ile tunaita technology inakuwa juu kwa manyani, kwa sababu sasa wanatofautisha mwanamke na mwanaume.
Whoever gave you this idea?
Ile vitu waliweka hapa inasaidia ndovu na nyati tu, hakuna kitu ingine inasaidia. Na hii manyani wanasoma science sana, wanajua kuitumia hii fence walikuwa wanaweka. Ukiwacha mwanamke nyumba, unakuta kama ni bibi, kama ni bwana mwingine unawacha huko.
Allah. Allah.
Kwa sababu unakuta yeye ameharakishwa na hii manyani.
Hawa wanyani wanatukimbiza.
Na ikikushika hivi unapigwa ngumi ama ukatolewa hii nini koti ama skirt na kutoa inakutoa, hasa wa kiume wote wanakusigira wote. Sasa kama mama ukisigirwa na hawa wanyama na wote ni wa kiume, si unajua kitendo kile wanataka kufanya.
Munaelewa hii maneno jameni?
Wanasaa vipacha eh? Hata wanawake wetu, mabibi wetu
God have mercy upon
hawazai kwa sababu kila wakati wanajaa. Mtu akiwa na njaa sasa, mwende huko muambie kuna land grabbing. Hii land ita grab na manyani na sisi tutakuwa kama refugee, kwa sababu kila wakati hawa manyani wanasaa tu.
Hata Yesu alisema kunywa kidogo na usilewe.
Kasema kama ni kifo nimeiona tayari, wache nikufe na huyu mtu, na nikainama tu hivi nikapitia chini ya bunduki yake na ndiposa nikamkaba koo.
Kunradhi.
Nikamshika kwa koo, nikaanza kumnyonga, tukashirikiana kwanza kunyonga huyo mtu.
Producer.
Ye pia akamkaba koo, wakati bunduki imeangalia juu. Sasa tulipoendelea kumnyonga tukisaidiana, huyu mtu akaishiwa nguvu.
Allah. Allah.
Na wakati aliona anaenda kuanguka na akaachilia bunduki ikaanguka.
Na ya mumuna too much.
Unasikia tu wanawake tu Nyeri.
Wanawake wa Nyeri si wote wako hivyo.
Huh?
Tena huyu hajatoka Nyeri. Huyu ametoka Nyahururu Nyandarua.
Okay.
Kwa hivyo kama mtu ameoa mahali pengine, watu wasiseme ati ni wanawake wa Nyeri kuharibia wasichana wa Nyeri sifa.
Stupid.
Tutakata tu, si wengine wako. Tutawakata tu kwa sababu hakuna kitu wanaleta.
Kwenda.
Si vizuri wanawake vile tumezoea kukata wanaume sehemu za siri, kwa sababu ukikata sehemu za siri alafu baadaye na ndio tegemeo.
Tutawakata. Hata wakitupiga, hata tukifungwa maisha tutatoka.
Anataka kukata siri yako ya na huku. Kwa nini?
Wanatoa sisi hata transformer, tutabaki na nini?
Haikubaliki.
Eh? Tutabaki na nini?
Mtazamaji.
Eh? Nimeshangaa sana. Hawa wanawake watatumaliza. Eh? Hawali kuwa Masai.
Yeah.
Nimekucha mbio mbio. Kufika kweli watoto ndio hao wanatoka wakienda nyumbani wakilia machozi. Kukucha hivi kuingia ndani ya keti. Kweli nimeona kama vilio. Nimeingia kwenda huko kwa choo kuangalia choo, choo zimeanguka, choo zingine yani zimefunika, yani si choo. Kukucha kwa mataraza. Tunaangalia matarasa naye watoto wanakaa chini, watoto hata wengine hata matuti zimewauma, yani hivyo.